Kampuni za Bakhresa zimeibuka na ushindi wa tuzo mbili za Super Brands, moja ikichukuliwa na Azam Media Limited na nyingine kampuni ya Bakhresa, ikiwa ni mwendelezo wa kutambua utoaji wa huduma bora na bidhaa zenye viwango vya kimataifa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania unaofanywa na kampuni hizo. Akizungumza katika hafla ya utoaji wa tuzo hizo, mkurugenzi wa miradi wa Super Brands ambayo inafanya kazi katika nchi zaidi ya 90 duniani, Jewid Jafar, amesema wanazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo ubora wa huduma na bidhaa kabla ya kutoa tuzo hizo, na lengo hasa ni kuzitambua kampuni zinazofanya vizuri zaidi katika sekta binafsi.
Azam. We choose the best through a consumer survey in each of the three countries, Kenya, Uganda, and Tanzania.
Tunachagua kile kilicho bora kupitia maoni ya watumiaji wa bidhaa ama huduma katika nchi za Afrika ya Mashariki, ikiwemo Kenya, Uganda na Tanzania.
The brands that we presented the certificates to are some of the best today in Tanzania.
Kampuni tuliyoipa tuzo leo ni kati ya kampuni bora hapa Tanzania na tunawapa nembo ya ubora.
We gave the brands a seal. Later on, we are coming out with the book at the end of the year, where we will feature all these brands.
Baadaye tutakuja na jarida ambalo tutaziandika hizi kampuni zote na itapatikana katika mitandao na kila mmoja ataweza kuziona mtandaoni kutokea hapa na duniani kote, na hili ndilo lengo kuu la Superbrand.
Then it will be available online. Anybody can pick up any of these Tanzanian brands to see them online in Tanzania and globally. To see them online in Tanzania and globally. And this is the whole essence of Superbrands. We
Na basi nimemwalika hapa meneja uhusiano wa kampuni za Bakhresa, Rehema Salim. Inabidi nicheke kwanza.
Kwa nini?
Kwanza nicheke. Sisi sijakuzoea sasa nakoje. Karibu sana Rehema.
Asante bwana.
Kwanza tuambie, kwa Azam kupata hizi tuzo zina maana gani?
Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa Superbrand East Africa kwa kutambua mchango wa Azam kama nembo ya Azam kwa Bakhresa Group, lakini vile vile kutambua mchango wa Azam TV. Kuna vitu viwili hapo, kuna Super Brand ambayo ndo Azam na kuna Azam TV. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa uongozi wa Superbrand East Africa kwa kutambua mchango, lakini pia ni chachu kubwa sasa kwa sisi Bakhresa Group na Azam TV, Azam Media na Azam kama Azam kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora, kuendelea kutoa huduma zenye ubora na viwango, kwa sababu Super Brand wanachoangalia ni viwango vya kimataifa na sisi tumekidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa na heshima kubwa sana kwa taasisi yetu pamoja na Azam Media kwa ujumla.
Sasa kuzitofautisha panazitofautishaje? Hii ndio ya Azam.
Ehe, kuna Azam kama Azam. Ndio maana ya Super Brand, brand yetu ya Azam. Kama unavyojua Nembo popote unapoenda, ukiona tu unajua ni Azam.
Nembo.
Kwa hiyo hiyo ndio heshima kubwa kwanza kupata Super Brand.
Sasa.
Lakini pia kuna Azam TV.
Aha,
Kwa hiyo Azam imekuja kama Azam na Azam TV imekuja kama media. Na hii kwa Azam TV ni mara ya pili, lakini kwa Bakhresa Group imeshatoka mara nyingi tu, zaidi ya mara 6 tumepata tuzo hii Mfululizo.
mfululizo. Aha, kwa Azam TV yenyewe hii Mara ya pili.
ni mara ya pili. Yes.
Mfululizo na yenyewe ama ni katika vipindi tofauti tofauti?
Mfululizo.
Mfululizo. Okay, kwa upande wa wateja ama walaji wa bidhaa mbalimbali ambazo tunazizalisha kama SSB na Azam, nini wategemee baada ya uwakilishi huu mzuri kimataifa?
Kama unavyojua Bakhresa Group, Azam Media na makampuni yote kwa ujumla tunaangalia swala kubwa la ubora. Waendelee kuwa kwamba watapata ubora ule ule, hakutakuwa na mabadiliko yoyote, na tutasimamia viwango vile vile vya kimataifa na vya ndani pia. Kwa hiyo tunawaambia tu wateja wetu wasiwe na wasiwasi, ubora wetu ni ule ule, haijalishi tunaendelea kupata tuzo kila wakati, lakini ubora wetu utaendelea kuwepo pale pale. Na tunapoelekea sasa hivi miaka 10 ya Azam, na ni heshima kubwa kupata tuzo hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana, kwanza pia na walaji wetu na hata hao watafiti ambao pia wa viwango kuliona hili.
Sasa sana. Meneja uhusiano kampuni za Bakhresa, Rehema Salim.